Mkono wetu sisi mwingine tunapohitaji viongozi kwa ajili ya kuendozi jambo fulani, tunamhitaji mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Bisalama aje aendozi upandaji miti, basi akubali. Huo ndio uungwaji mkono wa sisi.
Taasisi ya Maendeleo Zanzibar TAMAZA imeandaa utaratibu wa upandaji wa miti nchi nzima Unguja na Pemba ili kuondokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaweza kujitokeza. Akizungumza na waandishi habari huko katika hoteli ya Marumaru mjini Zanzibar, mwenyekiti wa taasisi hiyo Makame Huzar Hamis amesema kutokana na ujenzi wa miundombinu mbalimbali unaoendelea nchini umeweza kuondoa miti katika baadhi ya maeneo, hivyo ni vyema kupanda miti ili kuondokana na changamoto za kimazingira.
Kama mnavyofahamu, changamoto za kimazingira ikiwemo tabia ya nchi, mabadiliko ya ekolojia na mengineyo ambayo yamefanywa na wanadamu duniani kote, hasa katika karne hii ya sayansi na teknolojia, yameathiri sana maisha ya mwanadamu, kusababisha madhara makubwa sana yakiwemo kuongezeka hali ya joto, kukauka kwa miziramu ya maji, misitu kugeuka majangwa na hata binadamu kuleta hali ya ukaa. Ndugu wanahabari, hayo yameikumba dunia ambapo Zanzibar ni miongoni mwao. Kwa upana na urefu wa matatizo haya, na sisi vijana tulioshiba uzalendo tumejikusanya na kuunda asasi ya kusaidia juhudi za wazee wetu kupambana na changamoto za kimazingira. Ndugu wanahabari, TAMAZA kupitia malengo yake makuu na malengo mahususi ambayo ni imejikita kwenye mambo matatu: kuunga mkono juhudi za maendeleo Zanzibar, la kwanza; kurejesha Zanzibar ya kijani, la pili; kuzielezea fursa zilizomo katika sekta ya uchumi wa bluu. Kwa malengo haya, tunaamini Zanzibar itakuwa ni ya kijani na salama dhidi ya changamoto hizo za mazingira.
Amesema dhamira ya taasisi hiyo ni kuunga mkono juhudi za maendeleo ya Zanzibar kwa kutoa elimu kwa wananchi juu ya upandaji wa miti na faida zinazopatikana.
Sote ni mashahidi kuwa Zanzibar sasa inafanya mapinduzi makubwa ya kimiundombinu ambayo baadhi ya miti imekatwa ili kupisha ujenzi na shughuli za maendeleo, miti ambayo tumeirithi. Je, na sisi nini tuwarisishe kizazi chetu kijacho? Hivyo tunapaswa kuvalia njuga swala hili kwa kupanda miti nchi nzima, Unguja na Pemba, maeneo ya aina zote, kwa kuzingatia ushauri mkubwa wa wataalamu wetu wa mazingira katika wilaya na halmashauri husika. Ndugu wanahabari, juhudi za Mheshimiwa Rais tunapaswa kuzishukuru na kuzithamini, ambazo maono yake ni ya mbali sana. Rais ambaye ni mwana mazingira na anasisitiza utunzaji wa mazingira, na sisi ndiyo tumepata msukumo mkubwa sana kujikita katika shughuli ya mazingira.
Naye katibu wa taasisi hiyo Idi Thabit na mweka hazina Salum Msabah Ali wamesema miundombinu inayoongezeka ni vyema kuongeza juhudi na kuhakikisha wanapanda miti katika maeneo mbalimbali nchini ambayo itaweza kupunguza madhara katika maeneo hayo.
Pia tunafahamu kwamba ili jambo letu ili lisimame, maanake ni lazima tuishajihishe jamii ili wajue kwamba umuhimu wa kukata mti na kupanda miti, sababu huwezi kukata mti bila kibali, lakini una uwezo wa kupanda mti na ukala matunda yote, lakini mti ukawa sio kwako. Lakini mti ule ule ukitaka kukata panakuwa tofauti sasa, ili ukate wa kwako mwenyewe, lakini lazima taarifa ziende sehemu husika ili uruhusiwe. Kwa hiyo ukikata mti, manake sheria inasema upande miti. Kwa hiyo sisi tunakwenda kuhamasisha jamii, na tunafahamu kwamba ili jamii tukaihamasishe lazima tutumie njia nyingi. Njia mojawapo ndio kama hii ya kupita kwenye social Social media tofauti tofauti, platform tofauti tofauti, lakini pia na kuwachukua baadhi ya wasanii tutatumia pia. Najua kuna wengine mnaweza mkauliza maswala haya, lakini nasema mapema tutatumia nafasi ya wasanii mbalimbali mashuhuri waliokuwa ndani ya kisiwa hiki cha Zanzibar ili waende wakaihamasisha jamii kupitia nyimbo mbalimbali zitakazoonekana katika matelevision. Kwa hiyo niseme tu, tukijaliwa uhai ukiwepo, tarehe 11 tutakuwa tuna uzinduzi. Hii leo tumesema tu tuzungumze na waandishi wa habari, tuwahabarishe na jamii ijue nini TAMAZA inakwenda kufanya.
Eneo hasa ambayo tunajikita katika maboresho ya mazingira, nitangulie kusema kama tunavyofahamu, wakati wa utekelezaji wa miradi ile ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiifanya ikiwemo masoko, mabarabara na kadhalika, asili ya maeneo yale kulikuwa kuna miti kama tunavyofahamu. Kwa hiyo unapotaka kufanya ujenzi katika eneo lolote, tunajua kwanza lazima usafishe lile eneo. Kwa hiyo wakati wa kusafisha maeneo yale kwa ajili ya kupisha ile miradi, kuna changamoto za hapa na pale ikiwemo ukataji wa miti. Kwa hiyo eneo la mwanzo ni eneo la kurejesha ile miti yote ambayo imepotea wakati wa utekelezaji wa miradi ile. Hilo ni eneo la mwanzo. Lakini eneo jingine ni eneo la uharibifu wa kimazingira ikiwemo uchimbaji wa vifusi. Tunafahamu kuna ujenzi mkubwa wa barabara ambao unaendelea na vifusi ambavyo vinatumika hatuviagizi kutoka nje ya nchi, ni vile ambavyo tunavichimba katika maeneo ambayo yameelekezwa na wataalamu wetu chimbwe fusi lile kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Kwa hiyo tumeona sasa, kwa mfano ukienda maeneo ya Manyagwa mchana kule kuna chimbwa fusi eneo kubwa sana ambalo sasa lishaingia katika disaster ya uharibifu wa kimazingira ambayo inatakiwa sasa ifanyiwe renewable, turejeshe tena yale mazingira yarudi kama awali. Kwa hiyo nayo tumelitarget eneo hilo kwa lengo la kupanda miti ya kutosha na kurejesha mandhari ya eneo lile.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha mipango Amor Manga na msemaji wa taasisi hiyo Ismail Kasimu amesema taasisi yao ipo tayari kushiriki katika maendeleo ya Zanzibar kwa kushirikiana na jumuiya za kimazingira na kuweza kuifanya Zanzibar mpya yenye rangi ya kijani.
Fanya program kwa ajili ya kusupport serikali kupanda miti na kutunza mazingira. Tulikuwa tunafanya kazi na Zaka. Mimi nilifanya kazi na Zaka na baadhi ya wajumbe hapa tumefanya nao kazi kwa ajili ya kuangalia mabadiliko ya tabia nchi. Tulikuwa tunafanya nao. Lakini katika awamu ya 8 au katika kipindi hichi tumehamasika zaidi kwa sababu tumeona kwamba tatizo kubwa limetokezea katika kipindi hichi. Miundombinu ambayo imejengwa ni mikubwa na kwa kasi kubwa sana kulinganisha na awamu zilizopita. Kwa maana hiyo sasa, kama katika kipindi hichi hitajio limeongezeka mara mbili zaidi, sisi tukaona kwamba tusiendelee kubaki nyuma au kubaki kuunga mkono juhudi ambazo awali zilianza. Sisi tumeziunga mkono juhudi zilizopita na sasa tunaendeleza zaidi kwa juhudi kubwa ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kukava katika maeneo ambayo wenzetu wameanza lakini hawakuweza kuyafikia.
Kuna idara ya mazingira, kuna idara ya misitu ambao wao ndio wenye vile vitalu. Maana yake sisi ni kuwaandikia wao kwa kuonyesha mahitaji ya maafisa mazingira wa kwenye wilaya na halmashauri wanahitaji maeneo gani kwenye eneo husika. Pujini kuna tofautiana na uzi ulikosema kimisitu. Sasa maafisa mazingira kupitia municipality zao na wilaya watasema sisi huku hitaji letu la kimazingira na upotevu wa ukijani unahitaji hichi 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 kwenye uoto wa asili. Hiyo ndiyo kuunga mkono kwetu sisi. Sisi kupeleka kwa wao ni kuvolunteer effort yetu, elimu zetu na taaluma tulizonazo fani mbalimbali, kuhakikisha kwamba ile wenyewe wanasema green heritage, urithi wa kijani unarudi kwenye uasili yake.
Taasisi ya Maendeleo Zanzibar TAMAZA inatarajia kufanya uzinduzi rasmi tarehe 11 Novemba 2023. Mtazamaji wa KHD Online TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.